Sasa kanisa la Jesus Christ Compassion Ministry lililoko Ruiru linapitia mawimbi kutoka kwa vijana wa kizazi cha Gen Z baada ya kuwa mwenyeji wa Rais William Ruto Jumapili. Baadhi ya waumini wanarika wa Gen Z wanamkashifu Askofu Kiengei kwa kuvunja ahadi ya awali kuwa hawezi kuwaalika wanasiasa kwenye madhabahu, wakimrushia cheche kuwa anaunda usuhuba na serikali. Serikali wanayodai iliwaua vijana waliokosoa serikali kipindi cha maandamano mwaka 2024 na mwaka jana. Laban Shaban sasa anaarifu.
Majina yangu naitwa Bishop Ben Kamau.
Benson Gathongo Kamau maarufu Bishop Ben Kiengei ni mchungaji maarufu nchini Kenya, msamaria mwema, mchekeshaji na mtangazaji wa redio. Mwanaume huyu mwenye mseto wa vipaji sasa anashambuliwa kwa kuwa mwenyeji wa Rais William Ruto kanisani Jesus Christ Compassion Ministry eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu. Anaonekana alitarajia kitendo hiki kitavumisha kimbunga dhidi yake.
Kuanzia jana wakati nilitangaza rais unakuja hapa, tumebandikwa majina na ni vizuri. Sasa rais, mimi ndiye Gathongo.
Gathongo ambaye alikuwa kipenzi cha Gen Z nyakati za maandamano dhidi ya Ruto, alikuwa mhubiri aliyesimamia mazishi ya mwanaume muuzaji barakoa Boniface Kariuki aliyepigwa risasi katika maandamano.
Hata huyo anatupigisha marisasi, mtasikia watu wakisema arudishwe kwa kiti. Hiyo shida ninakula ni kwa sababu Raila alituacha kwa mikono yako.
Sasa anajikuta pabaya kwa baadhi ya vijana waliomuunga mkono ambao wanamkashifu mitandaoni kwa kupigana pambaja na wanasiasa, lakini Kiengei anaamini ana ulimbo wa kunata vijana.
Hili ndilo kanisa ambalo limebeba Gen Z wengi. Si mngesimama tu rais awaone wengine wenu, si eh? Let us celebrate Jesus Gen Z.
Intaneti imefurika cheche dhidi ya mtu huyu wa Mungu, hali inayochochewa na taarifa kutoka kwa askofu wa JCM anayeselelea Amerika katika moja ya matawi 64 ya Kiengei. Katika taarifa hiyo, mchungaji Charles Wachira ametangaza kujiuzulu akijitenga na kanisa hilo. Wachira amesema uamuzi wake ni kwa sababu ya wasiwasi mkubwa kuhusu kanuni za uongozi na mikutano ya karibuni ya hadhara ambayo imesababisha wasiwasi kwa waumini wengi, hasa kizazi kipya. Aliendelea kueleza hofu yake kuhusu mwelekeo wa kimaadili wa kanisa hilo, ukuruba na wanasiasa, akiwa na wasiwasi kwamba hali hii itasababisha masumbuko, utengano na ukosefu wa imani miongoni mwa waumini, hasa vijana wa Gen Z ambao wamekuwa wakitambua dhehebu hilo kwa kuwa na uwajibikaji na utekelezaji wa haki za kijamii. Pasta Wachira ambaye pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili aliongeza kuwa anajizatiti kuhudumia Mungu na jamii ya Kenya kwa uadilifu, huruma na uwajibikaji wa kimaadili, huku akionyesha tahadhari dhidi ya vitendo vinavyoweza kusababisha masumbuko au mgawanyiko. Akitarajia kupigwa makumbo kwa kumkumbatia Ruto katika eneo la mlima, Kiengei amejitetea kuwa mtu mjasiri anayejiamini.
Kanisa la JCM ni kanisa ambalo huwa linafikiria kwa akili zake peke yake. We are a very independent church na tumetoka independent.
Miezi kadhaa iliyopita, askofu huyu aliapa kutowakaribisha wanasiasa madhabahuni ama kupokea zawadi zao alipohubiri kwa lugha yake ya asili.
Gũkũ matigũka na niĩ ndiheagwo mbia nĩ ateti, niĩ nĩ thũkũmaga.
Lakini Ruto alipoleta vinono kwa kiwango cha mamilioni, alishindwa kukataa.
Kabla ya Ijumaa utanitembelea, nitakuja nikuandikie check mzuri ya kuendelea na hii kazi ya hapa.
Pamoja na Ruto, wanasiasa wa ngazi zote za serikali kaunti ya Kiambu walizagaa kanisani wakirindimisha ngoma ya siasa, ila haiishii hapo. Baadhi ya waumini walioghadhabishwa ni wale waliofukuzwa na polisi walipofika kanisani kuabudu. Wanasema walizuiwa licha ya kufika mapema kabla ya Rais William Ruto kuwasili kanisani humo Jumapili. Laban Shaban, NTV.